Karibu mtazamaji wa Watetezi TV, na hii leo tunazungumza kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Balozi Ali Karume mara baada ya kuwa amewekwa katika chini ya uangalizi wa miezi mitatu na chama chake cha Mapinduzi kwa maana ya CCM, na hiyo ni kutokana na yeye kukikosoa waziwazi chama chake cha Mapinduzi kwamba hakikuwahi kushinda kwa halali, lakini pia akimkosoa waziwazi Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwamba kile anachokifanya katika visiwa ambavyo vipo huko Zanzibar si sawa, ikitumika lugha ya kukodisha. Na hapa sasa tuko na Jenerali Ulimwengu. Huyu ni mwandishi nguli kabisa na wa muda mrefu. Anatueleza hasa nini maoni yake katika hili, lakini pia katika swala la uhuru wa kujieleza.
Mimi sijui. Ali Karume namfahamu vizuri kwa miaka mingi.
Ndio.
Wawili tulikuwa vijana wakati fulani, na amekulia ndani ya Chama cha Mapinduzi, amezaliwa ndani ya Afro Shirazi na amekulia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ana mawazo yake ambayo mara nyingi husigana na mawazo ya wanachama wenzake wa Chama cha Mapinduzi, na wakati mwingine huwa namuona kama vile ni mtu ambaye ana uthubutu mkubwa sana wa kusema hicho anachokiamini. Maka siamini, sidhani kwamba anasema mambo ambayo hayaamini.
Ndio.
Naona kama vile ni mambo anayoyaamini, anavyoyaamini sivyo wanavyoyaamini wenzake ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yeye anaendelea na msimamo wake anavyouona, na nadhani kwamba kimsingi anayo haki ya namna ile ya kutoa mawazo yake bila fujo, bila kupigana, bila kuvunja sheria, aseme tu hicho anachodhani kwamba anakiamini na aheshimiwe kwa sababu hiyo. Hili jambo la kila anapotokeza mtu akasema jambo ambalo wewe huliamini unampiga rungu, ndio linaloviza, linadhoofisha nguvu ya mijadala katika jamii, na sidhani kama linatusaidia kujenga jamii ya watu ambao wanaelezana ukweli, wanaambizana ukweli. Inajenga jamii ya watu wanafiki, mambo yale wanayoyaamini wanayasema katika vizimba vya giza, na wakija kutoka hadharani hawasemi lolote. Tunaonekana kama tunafanya kitu, tunapata ile inaitwa manufactured consensus, yani makubaliano ya kufinyanga na si makubaliano ya kweli.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwamba si haki kwa Ali Karume kutendewa hivyo alivyofanya. Ndivyo alivyo, ni mtu huwa anapenda kusema ukweli, na nadhani mtu ambaye anapenda kusema ukweli anaouona yeye, maana ukweli wako si lazima uwe ukweli wangu. Si mtu wa kuadhibiwa, ni mtu wa kuelewa, mtu aeleweke tu kwamba hivyo ndivyo anavyofikiri, na ama tumjibu kwa hoja na tutoe ushahidi kwa nini tunadhani kwamba yeye amekosea, halafu tumsikilize tena na tuendelee kuwaruhusu watu watoe maoni yao kwa njia za wazi kabisa.
Tumeona hii si mara ya kwanza, tuliona pia kwa aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali, lakini pia tukaona kile kilichomkuta aliyekuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wengine ambao wamekumbwa na kashikashi kama hizo. Sasa swali langu ni kwamba hiki ambacho kinachokuwa kinaendelea kutokea ni kwa sababu pengine labda wao ndio wanaokosea watu wa maoni, ama kuna namna ya kuwaminya ili wasiweze kuzungumza?
Utajuaje kwamba umekosea kama maoni yenyewe bado hujayapa mtihani wa kuyapima na kuyalinganisha na kuyashindanisha na maoni mengine? Njia moja tu ya kuweza kubatilisha maoni ya mtu ni kuyafanya yakumbane na maoni mengine ambayo ni tofauti, na haya maoni ya pande mbili zote yaruhusiwe mwanya wa kushindanisha ubora wake, na siku ya kutoa hukumu inakuwa mmeona sehemu mbili hizi zinasema nini na nini ambacho kinaonekana kuwatenganisha.
Lakini ile kusema kwamba tu huyu maoni yake sio mazuri, kwa hiyo tuyapige marufuku au tumwadhibu au tumfungie kwa miezi kadhaa au miaka kadhaa, ni kulazimishana maoni, na kulazimishana maoni hakuna tija yoyote. Ama kubali kwamba hayo maoni yaliyotoa ni yake na tuyaache, labda hayana madhara. Lakini vile vile tunaweza tukasema hapana, sisi tunajua kwamba tunaamini kwamba ni makosa hayo aliyosema, kwa hiyo tunayapambanisha hayo maoni yake na maoni yetu ambayo ni tofauti na hayo. La sivyo itakuwa ni kuziba midomo watu ambao wanataka kusema wanachoamini kwamba ni kweli.
Mimi nikushukuru sana katika hiki ambacho umekizungumza. Tuna imani kwamba Watanzania ambao watakaopata nafasi kusikiliza watakisikiliza na yale ya kuchukua pia watayachukua.
Sawa, asante sana.
Sawa, nakushukuru sana.